Mambo vipi rafiki, jina langu naitwa Ticha Zungu, karibu tuendelee na masomo. Tuanze somo letu la 17. Katika masomo mawili yaliyopita tulijifunza namna tunavyoongelea mambo ya leo. Tukajifunza namna tunavyoongelea mambo ya jana. Sasa katika somo hili la 17 tunajifunza namna tunavyoongelea mambo ya kesho. Na somo linalofuata tutajifunza namna tunavyoongelea mambo ya siku zote, yaani leo, jana na kesho. Sasa katika somo la 17 tunajifunza namna tunavyoongelea mambo ya kesho. Nikisema kuongelea mambo ya kesho namaanisha kuongelea kuhusu matukio yatakayotokea wakati ujao kama kesho, kesho kutwa, wiki ijayo na kadhalika. Yaani hapa ninazungumzia matukio na vitendo vitakavyotendeka wakati ujao. Mfano nikisema, nitafundisha Kiingereza kesho, hilo ni tukio litakalotokea kesho, yaani wakati ujao. Mfano mwingine nikisema, utanisikiliza kwa makini kesho, hicho ni kitendo wewe mwanafunzi utakifanya kesho, yaani wakati ujao. Kwa hiyo somo hili la 17 tunaenda kujifunza ni namna gani tunaongelea mambo, matukio na vitendo vitakavyofanyika wakati ujao kama kesho, kesho kutwa, mwaka ujao na kadhalika. Sehemu ya kwanza tunajifunza kuhusu vitendo vitakavyofanyika au matukio yatakayotokea wakati ujao kama kesho, kesho kutwa, mwaka ujao na kadhalika. Narudia. Sehemu ya kwanza tunajifunza kuhusu vitendo vitakavyofanyika au matukio yatakayotokea wakati ujao kama kesho, kesho kutwa, mwaka ujao na kadhalika. Mfano ukisema, gari litaungua. Hilo ni tukio litakalotokea wakati ujao, inaweza ikawa gari litaungua kesho au kesho kutwa, au naongelea gari litaungua mwaka ujao, kivyovyote ni wakati ujao. Sasa nachokufundisha ni kuwa tukiwa tunaongelea kuhusu vitendo vitakavyofanyika au matukio yatakayotokea wakati ujao kama kesho, kesho kutwa, mwaka ujao na kadhalika, neno ta kwa Kiingereza ni will au shall. Kuhusu hayo tumefundisha masomo ya nyuma kuhusiana na sentensi za ta. Ukiangalia mfano wetu, maana yake neno gari kwa Kiingereza ni car. Neno li kwa Kiingereza tulijifunza ni it, lakini hatuweki tafsiri yake kwa sababu mhusika ambaye ni gari ameshatajwa. Kama unakumbuka tulijifunza hivyo masomo ya mwanzo. Neno ta kwa Kiingereza ni will kama tulivyoona. Neno ungua kwa Kiingereza ni burn na linaandikwa burn, kwa hiyo sentensi yetu itakuwa car will burn. Sehemu ya pili tunajifunza kuhusu vitendo au matukio yatakayotokea wakati ujao kama kesho, kesho kutwa au mwezi ujao, na kwa wakati huo ujao yatakuwa yanaendelea kutendwa au kutokea. Narudia. Sehemu ya pili tunajifunza kuhusu vitendo au matukio yatakayotokea wakati ujao kama kesho, kesho kutwa au mwezi ujao, na kwa wakati huo ujao yatakuwa yanaendelea kutendwa au kutokea. Utanielewa vizuri kwenye mifano. Mfano ukisema, gari litakuwa linaungua. Hilo ni tukio litakalotokea wakati ujao, inaweza kuwa kesho, kesho kutwa au siku yoyote ijayo, lakini wakati tukio hilo linatokea litakuwa linaendelea kutokea, yaani gari litakuwa linaendelea kuungua kwa wakati huo ujao. Sasa nachokufundisha ni kuwa kuhusu vitendo au matukio yatakayotokea wakati ujao kama kesho, kesho kutwa au mwezi ujao, na kwa wakati huo ujao yatakuwa yanaendelea kutendwa au kutokea. Neno ta kwa Kiingereza litakuwa will na neno kuwa kwa Kiingereza ni be, gari kwa Kiingereza ni car. Neno li kwa Kiingereza tulijifunza ni it, lakini hatuweki tafsiri yake kwa sababu mhusika ambaye ni gari ameshatajwa. Neno ungua kwa Kiingereza ni burn na linaandikwa burn ila linasomeka bani, na kitendo mbele ya neno ta na neno kuwa tunaongeza ing, hivyo sentensi yetu itakuwa car will be burning. Namna tunavyobadili sentensi tumejifunza katika masomo ya nyuma, kwa hiyo ukiona haunipati vizuri unaweza kwenda kurudia tena na tena.
Sehemu ya tatu tunajifunza kuhusu vitendo au matukio yatakayotokea wakati ujao kama kesho, kesho kutwa au mwakani, na kwa wakati huo ujao yatakuwa yamemalizika kutokea. Narudia. Sehemu ya tatu tunajifunza kuhusu vitendo au matukio yatakayotokea wakati ujao kama kesho, kesho kutwa au mwakani, na kwa wakati huo ujao yatakuwa yamemalizika kutokea. Mfano ukisema, gari litakuwa limeungua toka kesho asubuhi. Hilo ni tukio litakuwa limetokea wakati ujao, yaani kesho, lakini litakuwa limeshamalizika toka asubuhi, yaani gari tayari litakuwa limeungua toka kesho asubuhi. Sasa nachokufundisha ni kuwa, tukiwa tunaongelea kuhusu vitendo au matukio yatakayotokea wakati ujao kama kesho, kesho kutwa au mwakani, na kwa wakati huo ujao yatakuwa yamemalizika kutokea. Maneno takuwa na neno me kwa Kiingereza ni will have, iwe unaongelea vitu vingi au kimoja. Na pia tunaongeza ed au ene kwenye kitendo mbele ya maneno takuwa na neno me au tunabadilisha muundo wa kitendo. Kuhusu hayo tumefundisha masomo ya nyuma, unaweza kwenda kurudia. Gari kwa Kiingereza ni car, neno li kwa Kiingereza tulijifunza ni it, lakini hatuweki tafsiri yake kwa sababu mhusika ambaye ni gari ameshatajwa. Kama unakumbuka tulijifunza hivyo masomo ya mwanzo. Neno ungua kwa Kiingereza ni burn na tunaongeza ed kama tulivyosema. Sentensi yetu kwa Kiswanglish itakuwa car will have burned toka kesho asubuhi. Sehemu ya nne tunajifunza kuhusu vitendo au matukio yatakayoanza kutokea au kutendwa muda wowote ule, iwe juzi, leo au kesho, ila yataendelea kutokea au kutendwa mpaka wakati mwingine ujao, iwe kesho, kesho kutwa au mwakani. Narudia. Sehemu ya nne tunajifunza kuhusu vitendo au matukio yatakayoanza kutokea au kutendwa muda wowote ule, iwe juzi, leo au kesho, ila yataendelea kutokea au kutendwa mpaka wakati mwingine ujao, iwe kesho, kesho kutwa au mwakani. Mfano ukisema, kesho gari litakuwa limekuwa linaungua toka jana. Hilo ni tukio limeanza kutokea muda mwingine, yani jana, lakini litaendelea kutokea hadi kesho, maana yake wakati ujao. Sasa nachokufundisha ni kuwa kuhusu vitendo au matukio yatakayoanza kutokea au kutendwa muda wowote ule, iwe juzi, leo au kesho, ila yataendelea kutokea au kutendwa mpaka wakati mwingine ujao, iwe kesho, kesho kutwa au mwakani. Maneno takuwa na neno me kwa Kiingereza ni will have been, na tunaongeza ing kwenye kitendo mbele ya maneno takuwa na neno na ambalo ni kuungua, yani burn kwa Kiingereza. Kuhusu hayo tumefundisha masomo ya nyuma. Gari kwa Kiingereza ni car. Neno li kwa Kiingereza tulijifunza ni it na neno ne ani is, lakini hatuweki tafsiri zake kama unakumbuka tulijifunza hivyo masomo ya mwanzo. Sasa sentensi yetu kwa Kiswanglish itakuwa kesho car will have been burning toka jana. Huu ndio mwisho wa somo la 16. Ili kuendelea na sehemu zinazofuata bonyeza kibonyezo kilichoandikwa endelea chini ya video. Kwaheri.